Inawezekana ninapozungumza na wewe sasa hivi, ninapozungumza na wewe right now, uko kitandani, umelala, unaumwa, uko hoi, lakini Mungu amekupa neema kunisikiliza. Umekata tamaa na daktari amekwambia kwamba hutaweza kupona, utakufa. Niko hapa kukwambia kwamba jipe moyo. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa. Ninapozungumza na wewe sasa hivi, huna ada na umefukuzwa shule na kuna mitihani inaendelea. Inatakiwa ulipe ada ndio ufanye mitihani, na mitihani inaendelea. Umekata tamaa, unarudi nyumbani, huna mtu wa kukusaidia. Niko hapa kukwambia kwamba jipe moyo. Inawezekana kabisa wewe ni mtoto, wazazi wako wamekuwa na ugomvi siku nyingi na umekuwa ukiwaombea sana ya kwamba hawataachana, lakini leo ndio siku ya hukumu na inabidi wakatengane na talaka ndio inatoka. Umeomba kwa muda mrefu, ulitamani isitokee, lakini ndio imetokea. Hata wewe pia nataka nikwambia kwamba Mungu anaweza, jipe moyo. Inawezekana kabisa hivi ninavyozungumza na wewe umefilisiwa na watu wote ambao walikuwa wanajua kwamba wewe ni mtu ambaye una uwezo, walikuwa wanakuheshimu na umewasaidia watu wengi sana, na sasa hivi ninavyozungumza wanakucheka, wanakubeza, wanakudharau, wanakuona ufai, wanakuona takataka, wanakuona si kitu, si chochote. Hata wewe pia nina ujumbe na wewe siku ya leo ya kwamba jipe moyo, Mungu anaweza kukuinua tena. Inawezekana ninapozungumza na wewe sasa hivi umesingiziwa ofisini na wameamua kukufukuza kazi, sio kwa sababu umefanya makosa. Kuna watu tu wamekusingizia kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya fitina. Nataka nikwambie kwamba dunia hii imejaa fitina, imejaa chuki, imejaa vikwazo. Hata wewe usijiue, usijikatie tamaa, usijione ufai, usijione uwezi. Hata wewe nakutia moyo ya kwamba jipe moyo, Mungu atakupigania, atakutetea. Inawezekana kabisa ninapozungumza na wewe sasa hivi umepoteza mtoto, umepoteza baba, umepoteza kila kitu ambacho uliamini ya kwamba kingekusaidia kwenye maisha. Hata kile kidogo ambacho ulikitegemea hakipo. Umedhulumiwa, umeonewa, kuna mtu amekuonea bila sababu, na kwa sababu ya uwezo wake anakunyanyasa na anakuambia hutofanikiwa, anakuambia lazima akushushe chini, utakufa, anakutamkia kila aina ya maneno mabaya. Hata wewe siku ya leo Bwana amenituma nikwambie ya kwamba jipe moyo, usikate tamaa, usivunjike moyo. Maandiko yanasema katika Ayubu 7:14 mstari wa 7 ya kwamba hata mti ukikatwa, kuna tumaini kwa mti ya kwamba ukikatwa utachipuka tena. Utachipuka tena ndugu yangu, utainuka tena ndugu yangu, inuka tena, usikate tamaa, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Pengine hata ambao nimezungumza hapa hakuna hata moja ambalo linakuhusu, lakini kuna mambo mazito, umejawa machozi, pengine umeachwa kabisa na mchumba wako. Ilikuwa ndo sasa hivi mnajiandaa kwa ajili ya harusi siku chache zijazo, lakini ametoroka, ameingia mitini na watu wanakuangalia wamefurahi kwa sababu umepata huo mkasa. Hata wewe dada, wewe kaka, jipe moyo, jitie moyo. Pengine ninapozungumza na wewe sasa hivi umekaa miaka zaidi ya 15 huna mtoto. Hata wewe nina ujumbe siku ya leo ya kwamba jipe moyo. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Siku moja Mungu atakuinua. Siku moja Mungu atakuinua. Ugonjwa huo Mungu anaweza kukuponya sasa hivi. Inawezekana kabisa umekata tamaa, wamesema hutaweza, wamesema hutafanikiwa. Nataka nikwambie jipe moyo, jipe moyo na uwe na moyo mkuu. Walinisukuma sana nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Naitwa Pastor Alex.